Baadhi ya masupastar wengi hapa Bongo, hasasa watoto wa kike, wamekuwa wakizingatia mazoezi kuweka miili yao sawa na vitu kama hivyo, ili kuweka body sawa na kuepuka magonjwa na vitu kama hivyo. Sasa kuna wasanii na watoto wa kike ambao bado hawajajikita kwenye swala la mazoezi. Of course bado miili yao ni mipana, yani wana miili mikubwa na vitu kama hivyo. Swala la mazoezi kwao limekuwa changamoto kidogo. Sasa leo nakuletea top 10 ya wasanii ambao of course wao bado wana miili mikubwa, yani ni wanene kiufupi, hawajaanza kufanya mazoezi na vitu kama hivyo, wamejiachia and of course wanaendelea kula good time. Sasa hii ni top 10 ya wasanii ambao wana miili mikubwa kidogo na ni wanene. Nafasi ya kwanza ni Shilole. Wanaambia kwamba Shilole hapo nyuma kidogo alikuwa ana body fulani hivi ambayo iko vizuri, alikuwa mwembamba, shape yake ilikuwa sawa of course na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi Shilole ni mtu ambaye amenenepa kiukweli, yani kanenepa sana, na mwili wake kama unavyomuona hapa, mashavu yakiwa yameongezeka, body yake imeongezeka na vitu kama hivyo, na mziki ambao anaufanya sio kwa sana. Tunaambiwa kwamba issue ya music natakiwa kidogo mwili wako uwe sawa, ufanye mazoezi na vitu kama hivyo, pumzi ikawe sawa. Sasa unapokuwa mnene kama hivi kidogo inakuwa ni shida, lakini Shilole ana mgawa wake ambao anafanya vizuri kabisa na biashara na vitu kama hivyo. So nafasi ya kwanza ni Shilole ambaye sasa hivi ni mnene kinoma noma, yani kama unavyomuona hapa mwili wake kidogo umebadilika sasa hivi, yani hata sura yake imebadilika. Of course amekuwa mnene sana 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 kama unavyoona hapa mashavu yake yalivyokuwa na vitu kama hivyo, lakini Shilole in all anafanya vizuri biashara yake na vitu kama hivyo, ni mtu ambaye mpambanaji, lakini kwenye suala la mazoezi kidogo ni tatizo kwa Shilole. Lakini nafasi ya pili, tumwangalie hapa mtu ambaye anashika nafasi ya pili leo ni Shamsa Ford. Huyu amekuja kubadilika tu ghafla kwa siku za hivi karibuni. Of course Shamsa Ford alikuwa ni mtu ambaye shape yake iko sawa na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi mwili wake umekuja kuongezeka kidogo kwa namna moja ama nyingine, yani inamaanisha kwamba mwili wake umekuja kuongezeka kama unavyomuona hapo, mashavu kidogo amekuja kuongezeka, na kama mazoezi sasa hivi hatumuoni akifanya sana, kwa sababu ukipita kwenye peji yake sasa hivi alikuwa ni mtu ambaye anaweka posti za mazoezi, I mean zile clip za mazoezi, akifanya mazoezi, akipunguza mwili na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi mwili wake unaona kama hivi unaanza kuongezeka na unene unaanza kurudi na vitu kama hivyo. Huyo ni Shamsa Ford ambaye of course ni mwigizaji na anafanya vizuri, yupo kwa muda mrefu kwenye game ya uigizaji na ana biashara yake kama hivyo unavyoona, vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, na ni mpambanaji pia. I like the way anavyoigiza. Kama mnakumbuka vizuri ile movie ya Cha Usiku alifanya wonders sana mule ndani. Huyo ni Shamsa Ford ambaye mwili wake umeanza kuongezeka na ameanza kuwa mnene sasa hivi kwa namna moja ama nyingine, ambaye anashika nafasi ya pili siku ya leo. Nafasi ya tatu tumcheki hapa chapchap ni Lamata. Huyu ni of course ni founder wa Jua Kali, of course ni msimamizi pia ni CEO wa ile movie ya Jua Kali, tamthilia ambayo inaendelea kuruka. Of course ni tamthilia ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana sana sana. Sasa Lamata bwana amejipata, naweza kusema sasa hivi kama unavyomuona hapo, mwili wake kidogo umeongezeka na amekuwa mnene, yani kawa mnene zaidi. Ukizungumzia moja kati ya watu ambao ni wanene hapa Bongo, Lamata ni mnene kweli kweli, yani ni mnene sana Lamata. Lamatea of course amekuwa mnene sana sasa hivi, lakini tukimzungumzia Lamata mwenyewe ni moja kati ya wamama ambao ni wapambanaji. Of course tunavyozungumzia tamthilia yake ya Jua Kali inafanya vizuri, moja kati ya tamthilia ambazo zinafuatiliwa zaidi hapa Bongo sasa hivi. Of course tukacheki nafasi ya nne. Nafasi ya nne ni Tabu Mtingita. Huyu ni moja kati ya comedian, waigizaji, MC, yani ni mtu ambaye mpambanaji na anafanya vizuri pia, mtu ambaye amekuwa ni mchekeshaji, anakuwa na ige ile lafudhi fulani hivi ya Kimakonde na ni mtu wa kule of course, kifupi yani ni mtu wa kule. Sasa huyu bwana ni mnene kweli kweli, yani mwili wake ndio hivyo, tutasema Swala la mazoezi kwake limekuwa changamoto kidogo, yani swala la mazoezi kwake ni changamoto kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana unamuona mwili wake anajiachia, na yeye ana kauli yake anakuambia kwamba sijali wala nini, na kweli ajali ni mwili wake kama unavyoona hapo ni mnene kweli kweli, yani sio mchezo. Akivaa nguo inaonekana kwamba kweli Tabu ni mnene kweli kweli. So huyo ni Tabu Mtingita ambaye ni Mission Town, yani aliweza kujichangachanga akajipata na kununua gari na vitu kama hivyo. So kiufupi ni mtu mpambanaji kweli kweli. Huyo ni Tabu Mtingita ambaye tumemcheki hapo kwenye list ya wasanii 10 ambao ni wanene sana hapa Bongo. Sasa tukacheki nafasi ya tano. Of course nafasi ya tano ni Khadija Kopa, mamake Zuchu huyu. Of course ni moja kati ya ma legends kwenye muziki wa taarabu na vitu kama hivyo. Ni mama ambaye amekuwa anatoa ushauri kwa vijana, ni mama ambaye amekuwa hana mbambamba, ni mama ambaye amekuwa anawa inspire vijana wengi sana ambao wanapambania game yao, mama ambaye amemkuza Zuchu na vitu kama hivyo. Of course Khadija bwana, mimi kama mimi toka naanza kumfahamu sijawahi kumuona Khadija Kopa akapungua. Yani Khadija yeye ni mnene, yani big time mnene muda wote. Of course nadhani itakuwa ni mwili ambao anaupenda mwenyewe, ni mwili ambao anaenjoy kuwa hivyo yani, lakini tunazungumzia kwamba ni moja kati ya wasanii ambao ni wanene na wana mwili mkubwa kweli kweli. Yani nikimwangalia kama hapa, of course ni mama ambaye ametulia na vitu kama hivyo, lakini ni msanii ambaye ni mnene na vitu kama hivyo. Tunatambua kwamba yupo muda mrefu sana kwenye game ya taarabu, lakini kwenye swala la unene Khadija Kopa mimi nimeanza kumuona kwa muda mrefu sana na sijawahi kumuona Khadija akapungua, yani mwili wake ndio uko hivi hivi big time. Nafasi ya sita tukacheki hapa haraka haraka ni Winnie. Huyu ni msanii kama unakumbuka vizuri, mmoja kati ya wasanii ambao waliimba na Darasa ngoma fulani hivi ambayo ilifanya vizuri inaitwa I Do. Ile ngoma ilifanya poa sana. Sasa ngoma ile pale ilipokuwa inatoka, Winnie alikuwa ana mwili mzuri sana, yani alikuwa ni mtu ambaye sio mnene hivyo, aje ongezeka, alikuwa ana shape, mwili wake ulikuwa umekaa sawa, lakini sasa hivi kama anaonekana akaongezeka sana, kama unavyomuona hapo mashavu yameanza kuja, ile shape yake ya sura ya zamani kama alivyotoa ile ngoma ya Darasa kama imeanza kupotea hivi. Nadhani mazoezi kidogo yamekuwa shughuli kidogo kwa bidada Winnie. Of course ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri, kwa sababu sasa hivi yupo kimya sana. Sijamuona kutoa ngoma kwa muda mrefu, lakini amekuwa ni mtu ambaye mimi namkubali pia, ni mtu ambaye anafanya vizuri na vitu kama hivyo. So anaonekana kama kubadilika ghafla hivi Winnie. So tunamwambia bwana akafanye mazoezi, urudishe mwili wako ambao ulikuwa uko vizuri kabisa. So huyo ni Winnie ambaye tumemcheki hapo. Of course tukacheki mwingine kwenye nafasi ya tumcheki Isha Mashauzi kwenye nafasi ya saba. Of course Isha ni moja kati ya waimba taarabu na sasa hivi ana mgahawa wake pia ambao wanafanya vizuri. Sasa Isha bwana ni moja kati ya watu ambao ni wanene pia, nazungumza na mimi toka nimeanza kuwaona, kuwatambua kama ni wasanii. Isha sije kumuona kapungua kama alivyokuwa Khadija Kopa, basi Isha Mashauzi na yeye yuko hivyo hivyo, yani ni mwimbaji wa taarabu ambaye anafanya vizuri, anafanya poa sana, magoma yake anafanya freshi, lakini pia amekuwa akifanya bongo flava na vitu kama hivyo. Ni moja kati ya watu ambao wanajipenda, ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kinoma noma. Lakini Isha Mashauzi, swala mazoezi kwake, swala la kupunguza mwili imekuwa ni changamoto kidogo, lakini unavyozungumzia swala la kuweka vipini, urembo, kupika, basi Isha Mashauzi yuko vizuri kinoma noma. Lakini pia kwenye game yake ya taarabu ni mtu ambaye anafanya poa kinoma noma. Nimeanza kumfahamu kwa muda mrefu sana, of course akiwa na mwili wapo ambao inaonekana kama kaukubali kabisa, yani big time. Kwenye nafasi ya 8 kamcheki chapchap hapa, of course ni Suzette. Huyu ni mmoja kati ya watangazaji ambao wanafanya fresh kinoma noma, yani ni mtangazaji ambaye anafanya vizuri, anafanya poa kabisa. Of course anaendesha kipindi fulani hivi ambacho kiko pale Wasafi sasa hivi kinaitwa Sunday Worship. Ni mtangazaji ambaye anafanya vizuri kabisa. Sasa huyu mtangazaji bwana, yeye unene kwake ni kitu cha kawaida kabisa, yani ni mnene big time, yani ni mnene kweli kweli ninavyokuambia. Of course swala la mazoezi kwake pia Imekuwa ni changamoto, lakini ni mtangazaji ambaye anatangaza vizuri. Of course, ni watangazaji ambao wako fresh kinoma noma yani. Sasa nafasi ya 9 ni Irene Karinga. Of course huyu ni mtangazaji kutokea pale EFM. Of course huyu ni mnene kweli kweli, yeye anajiita Baby Mama kama unavyomuona hapo. Ni mmoja kati ya wanawake ambao ni wapambanaji na vitu kama hivyo, lakini kwenye swala la unene huyu ni mnene kweli kweli. Ninavyozungumzia mnene ni mnene na maanisha yani. So na yeye mwili wake inaonekana kaupenda hivyo hivyo big time, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wana vibe wanapokuwa wanatangaza na vitu kama hivyo. Of course na wakubali kinoma noma. Sasa nafasi ya 10 tukicheki hapa chap chap, huyu ni mmoja kati ya waigizaji wa muda mrefu sana, waigizaji wa comedy wa muda mrefu, mimi nawakubali kinoma noma yani. Namzungumzia Asha Boko. Asha Boko bwana ni mnene kweli kweli. Of course nadhani watu wengi sana watakuwa wanalitambua hilo toka tunaanza kumfahamu Asha Boko, anaanza kuigiza na vitu kama hivyo. Mwili wake always umekuwa ni mnene, lakini ni mtu ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu, mtu ambaye anafanya poa sana kwenye game ya kuigiza. Amewa-inspire vijana wengi sana mpaka leo hii anaendelea kufanya vizuri pia. Asha Boko ni mnene kweli kweli yani. Ndio maana anajiita Asha Boko mwenyewe na vitu kama hivyo. Yo, ni big time. Hiyo ni top 10 au ni list ya wasanii ambao ni wanene kweli kweli hapa Bongo. Of course hawa ni masuperstar ambao wanafanya poa sana, ni icons za watu wengi. So miili yao kidogo ni wanene, labda wao ni poa kwao, wamekubali kuwa na miili kama hiyo na vitu kama hivyo. Of course ni vitu ambavyo vinavutia kweli kweli kuona kama wewe mwenyewe unakubali mwili wako, lakini swala la mazoezi pia ni muhimu. Wewe pia unamfahamu msanii gani au mtu maarufu gani ambaye ni mnene na hatujamtaja hapo? Unaweza ukatuambia hapo kwenye sehemu ya comment, ukatuambia ni mtu gani maarufu ambaye unamfahamu na ni mnene. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi.